Sadakta mtazamaji, shukran kwa kuungana nami kwenye sehemu hii ya jarida na kuendelea kusalia nami ndani ya KTN News. Leo tutakuwa tunatathmini masuala ya hali ya uchumi nchini kama nilivyokuarifu awali. Hivi punde kauli ya waziri wa fedha ama wa hazina ya kitaifa Njuguna Ndung'u mbele ya bunge la kitaifa kwamba kuna ukosefu wa fedha za kutosha kwenye hazina hiyo ya kitaifa na ndiposa fedha za maendeleo ya maeneo bunge NGCDF hazijafikishwa mashinani, na vile vile akitaja pia kuna baadhi ya masuala ambayo yanatatiza hazina hiyo kukamilisha yanayohitaji fedha ikiwemo mishahara ya wafanyikazi. Haya ni baadhi ya masuala ambayo yameibua maswali mengi mitandaoni na kwa Wakenya wote kwa jumla, wakijaribu kujiuliza, je, iwapo serikali inaweza kutangaza wazi kwamba kuna ukosefu wa fedha, ni wapi ambapo Wakenya wanafaa kuelekea na ni yapi ambayo yanafaa kutarajiwa? Je, ni ukosefu wa fedha ama ni fedha ambazo zitapatikana hivi punde? Na iwapo matumizi ama ukusanyaji wa mapato kutokana na ushuru haujafikia matumizi ya serikali, ni yapi ambayo yanaweza kufanywa kuhakikisha bado taifa linasalia katika hali ambayo ni ya sawa kwa mwananchi wa kawaida? Ndio masuala ambayo tutakuwa tunatathmini kwenye kikao hichi leo hapa ndani ya jarida, nikimhusisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Asante sana kwa kuja na karibu.
Asante.
Na pia nitakuwa namhusisha kwa njia ya simu ya video ukipenda Zoom, Ruth Kinyanjui ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, kujaribu kutathmini tu masuala ya kiuchumi yanamgusaje mwananchi wa kawaida moja kwa moja, na endapo masuala yanayoibuka kama yanavyoonekana sasa hivi ya kupungua kwa fedha katika upande wa hazina ya kitaifa yanamwathiri vipi pia mwananchi moja kwa moja katika masuala ya huduma na masuala mengineyo vile vile. Na moja kwa moja tukianza mazungumzo, Ruth, nafikiri unanipata vizuri. Karibu kwenye kikao cha jarida hili leo.
Asante sana Hadia.
Na mtakuwa naanza na wewe swali langu la kwanza tukijaribu kutathmini tu kauli ya Waziri Njuguna Ndung'u ambayo imeonekana kuibua hisia alipokuwa na zungumza mbele ya kikao cha kamati ya bunge la kitaifa akijaribu kueleza ni kwa nini fedha za maendeleo maeneo bunge hazijafika kule kwenye maeneo bunge kama inavyotarajiwa, na akitaja sababu ya kwamba sasa hivi fedha hizo hazijatosha na punde tu kikapu hicho kitakapojaa inavyostahili watakuwa wanazituma fedha hizo. Kauli hii inaleta mtazamo gani, Ruth?
Asante sana Hadia. Ukiangalia uchumi wa nchi sana sana unadirectiwa na kitu inaitwa budget. Na unakumbuka earlier in the middle of this year kulikuwa na swala la bajeti ambalo linaongoza upande wa matumizi na expectation ya pesa. Kuangalia information ambazo zimefikia wananchi saa hizi ni kwamba president ameenda kwa nchi kadhaa na akasema amepata fedha na kuna nyingi mabilioni ya pesa imekotiwa in terms of ways za kuweza ku meet budget ya this year. So tukiona kuna shortfall ama hizo shortfall zinafika, tunashindwa ni kwa nini? Kwa sababu mipangilio imewekwa in place. However, saa zingine what happens in budgeting process ni foresight, na labda kunakuwa na vitu ama naweza sema assumption ambazo zimewekwa kwa ile bajeti ambazo zina misdirect. So in any kind of budgeting, kama expenditure zinazidi income, of course kwa fedha kuweza kutekeleza the needs za the country, I think it's coming at a time penye Mkenya wa kawaida amefinyika sana. Jambo ningetaka kusema ya kwanza, ni vizuri labda minister anasema ako transparent kwa sababu when it comes to transparency ya information ambayo Wakenya saa zingine wanapata inakuanga very shortage, lakini sasa inatuambia kwamba we have to press ourselves kwa mambo ambayo yuko mbele yetu, lakini hapo yanaacha mwananchi wa kawaida wapi? Nikisema hivyo I'm trying to say, nataka kusema pia does it mean sasa implementation government first does it that the Treasury CS anasema kwanza kwamba wameshindwa kuimplement some of the things walisema wataweza kuimplement? Does it mean wana overtax watu? Does it mean that the spending ya government iko already over and above budget? Does it mean also pesa zenye tumeambiwa zinakuja si za saa hizi, ni za labda miaka ya ijayo? So all those information iko supposed kualainiwa na tuweze kujua kama where we fall in With saying that in mind, ukumbuke Hadia, mambo kama interest rate saizi iko very high. Tumeona foreign risk za forex ama foreign exchange ziko at the peak, actually at the highest, na tunaona interest rate ambayo ni kitu ina direct ama inasaidia business kurun, it is an 11 year high, something that has not happened. So with that in mind, hata kama wametoa mikakati ambayo ilikuwa ikiambiwa labda haikuwa ya kawaida, hatujaweza kuona ship ama hiyo bajeti ama hiyo mikakati itaweza kubalansisha Kenya at what point, because tunaona bado the rate, the risk ya forex, for example, ukiangalia dola inaelekea 155 bob, iko around 152. So the minister kukuja na already wamefanya supplementary budget with a lot of spending ambazo zilikuwa za El Nino, ambayo supplementary budget yenye tuliona mwezi uliopita. So what are we saying at this point in time? You see, na are we saying that we brace for even tougher time? Those are the questions tunataka kuanzaliwa, kwa sababu hatuwezi kuja one time, one month with one solution, another time with no solution, another time, all this mikakati iko supposed kuexplainiwa vizuri na mkubwa wa bajeti anaposema, ama CS wa Treasury anaposema, ako supposed kutuambia wanafanya mikakati gani ya kuweza kuensure wana cut. Tunaona government ikicut expenditures kwa sababu kutoka ikuje, wage bill already is very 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 high. Tumeona watu ukisema pia all those things, ni mikakati gani imewekwa in place to ensure that expenditure inakatiwa down?
Naam.
That is what we are lacking at the moment, Hadia.
Naam, asante Ruth. Augustine, maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na waziri wa fedha Njuguna Ndung'u? Wengi wameonekana kuishambulia, lakini nafikiri Ruth kama alivyotaja, labda ule ukweli ni kitu ambacho Wakenya pia wanahitaji kujua ndio waweze kujua hali ipoje katika makazi ya ile hazina ya kitaifa. Lakini kauli yenyewe inaleta mtazamo gani katika masuala ya serikali na pia kwa mwananchi wa kawaida moja kwa moja?
Huwezi laumu Mkenya. Hoja Mkenya ni mtu anasikia kitu anaambiwa na anaweka katika hali ya kawaida. Ukirudi pale nyuma, wa Kenya siku hizi si watu ukimwambia kitu leo anaweza kusahau. Ukipata pale nyuma serikali iliweza kusema kwamba hii serikali yetu kwa mara ya kwanza imeweza kulipa counties pesa yao, imerelease hata 90% out of the budget allocation. Na mambo unasikia kwa sahihi hata kupitia kwa CS wa Treasury unapata ya kwamba ni hatuna fedha ya kutosha. Hiyo ndio sababu hata mshahara ya watu imeweza kuchelewa. Mambo serikali iwezi kujimudu katika mambo yao. Hii ndio serikali moja unapata kwamba kwa ile ushuru inaokotwa kwa kila shilingi 100 wanatumia shilingi 70 kulipa deni, ilhali mwananchi wa kawaida ako katika hali mbaya. Itabidi serikali iweze kureview their payment structure ama how they deal with their finances in a way ya kwamba mwananchi wa kawaida mwenye analipa ushuru hateseki katika biashara yetu ya sisi kulipa nini, kulipa deni yenye tuliweza kupewa. Kwa inamaanisha kwa nini nasema hivyo? Kama kwa kila shilingi 100 shilingi 70 inalipa deni, inamaanisha serikali inabaki na shilingi 30 kwa ushuru inayokota kwa kila shilingi 100 kuhakikisha kwamba imelipa wafanyikazi, imefanya maendeleo, imeshughulikia hali za dharura kama za El Nino na drought. Na ukijaribu kuangalia hiyo shilingi 30 ni kidogo sana kuweza kuendesha nchi katika hali ya kawaida. Unajua tunaizungumza katika hali ya chini, si ati ni shilingi 30 ikiwezwa kwa kila shilingi 100. So mimi nadhani serikali isipoangalia jinsi inavyo ongea na watu wenye tuko na deni yao, tuweze kuzungumza tuseme ya kwamba badala ya serikali kutumia shilingi 70 hata itumie hata shilingi 50 iweze kutafuta njia mwafaka ya kulipa deni yetu ili tubaki na shilingi 50 hapa nchini, inaweza tusaidia. Ndio hata sababu ndio hata tukirudi kwa kushika the expenditure, tuseme tumetoa the allowance of travel na unnecessary expenditure, ndio iweze kututosha. Lakini tusipofanya hivyo, kesho utasikia kwamba serikali inatumia shilingi 80 shillings out of 100 kulipa deni. So mimi nadhani ndio serikali iweze kujihimudu, lazima iweze kuongea na wale watu waliotukopa sisi pesa, ama katika njia ya maendeleo wale watu tunao pesa yao tunaweza walipa. Tuambie ya kwamba sisi kwa ile pesa tumekuwa tukilipa kwa kila mwaka ama kila mwezi hatutaweza kulipa tena. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hii serikali iliweza kusema kwamba for the first time wameweza kuokota ushuru ya kutosha iliyo hali ya juu kulinganishwa na zile siku zilizopita. Sasa inamaanisha serikali iko na pesa, lakini njia ya matumizi ndio mbaya. So mimi ndio Mkenya wa kawaida asiweze kulia.
Ama mfanyikazi wa serikali asiweze kuliosikia kwamba mshahara wake imeweza kuchelewa.
Kuchelewa.
Serikali lazima i reduce the expenditure on debt payment, ndio mwananchi wa kawaida aweze kupata afueni. Bure itakuwa ni ngumu sana hata serikali kuweza kujimudu katika hali yao ya kawaida.
Naam. Asante Ruth, masuala ya taifa kulipa deni nafikiri ni masuala ambayo pia wengi wanahisi yanachangia kutufikisha tulipo. Kumbuka tukiangalia historia ya Kenya kukopa kuanzia nafikiri Rais Kibaki hadi kufikia sasa kuna utofauti mkubwa. Tukiangalia kwamba baadhi ya wanauchumi ama wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema ni kwa sababu wakati wa serikali hiyo hakukuwa na kuzidi kwa masuala ya mapato na matumizi, yalikuwa yanaendana sawa kwa sawa. Lakini je, ulipaji wa deni unatuweka kwenye nafasi tuliyopo tukiangalia historia ya ukopaji, ama kuna masuala ambayo yanachangia mbali na hayo?
Asante sana Hadia. First, ulipaji wa deni ama kukopa kwenye nation nimefanya. One of the thing ni kuhakikisha.
Sijui kama unanipata vizuri Ruth, manake sikuoni kwenye runinga yangu.
Yes.
Nafikiri labda unaweza kusawazisha picha yako vizuri tuweze kukuona na kukusikia vizuri tafadhali.
Unaniona? Sijui sasa mnaniona vizuri?
Naam, bila shaka, shukran. Naam.
Okay. One of the thing ambayo labda a nation or as a nation tumefanya ni sana kuzidi mapato ambayo tuko nayo. First, Hadia, ukiangalia we are an import dependent country, so tunaleta mambo kwa wingi kuliko ambavyo tunaweza export. Hatuna mambo mingi ya kuexport, na kama kunayo si mambo imetiliwa maanani sana, kwa sababu Wakenya wanaweza, there's so much inaweza kufanyika, lakini hakuna hiyo information ama hakuna hiyo initiative ya kuensure that we have more tunaweza kuexport. So as a result we are importing more na bado tunaendelea kuumia kiuchumi. Kama ni mambo ya mambo ya loans bado ni kitu inaongeza the whole issues ama ina mix up the whole issues za forex na Kenya inaendelea kuumia zaidi. Ukiangalia some of these loans zenye tunalipa na most of the foreign currencies are unbalanced because tunalipa kwa pesa nyingi zaidi kuliko venye tungelipa miaka iliyopita. So saa hizi tunalipa pesa mingi, kama tulikuwa tukilipa labda saa hizi tunalipa kwa wingi kwa sababu bado rates zinaendelea kuwa kubwa, na hiyo venye mwenzangu amesema tunalipa 70%. Can you imagine 70%? Hata kama ni budget yako personal unalipa, unabakia ati unalipa loan, unabakia na nini? Actually hata kwa personal loan kunakuwa na limit ambayo huwezi chukua loans kuzidia hapa, lakini one of the things na lakini ulipaji wa loan ama kuchukua loan inakuanga based on the bottom line ama kile kenye unaona kitabaki pale chini. Lakini saa hizi I think one of the thing hatujasikia kutoka minister ni kuwa top line ana budget hii ya budgeting ya top line na collections zenye alisema KRA itaokota ama zile budget zingine ambazo zitakuwa zikiwa covered na other supplementary ama other areas, hajaweza kuexplain kwa nini hatujaona vizuri kwa nini kuna upungufu. Na the more they are doing this, bado unaona wanafinya economy ya Kenya na biashara mingi zinaanguka. Whenever biashara zinaenda chini ama currency zinaenda chini, bado mapato itakuwa madogo kwao, na that is something hawajaweza kufactor vizuri. Ukiangalia clearance ya, for example, ya forex na interest rate bado haijakuwa very clear even from a common mwananchi perspective. Banks saa hizi bado zinaendelea kuongeza rates zao, which means si kila mtu ataweza kuafford kuchukua loan, hizo loans ama kuweza kufund businesses. So the moment or the more people are not doing anything, ukiangalia economy yetu, 60% of Kenyans are youth ambao wengi wao hawana jobs kama kazi ya kujitegemea ama it can be dependent by a country from kwa tax perspective. So hiyo mambo yote na tunalipa, we are paying more, kuna venye tuna now surrounded by many things, considering sisi hatuja recover, Kenya haijai recover kutoka kwa COVID issues. All that combined with now the new government with a lot of promises and a lot implementations mingi ambazo bado zijakuja very clear, mwananchi wa kawaida bado kutaendelea kuwa na kuumiza na hii kulipa madeni, a lot of import. If strategy haita change bado 2024 will, I can say Will also not be a so easy year, but not unless something is very radical. Ukiangalia mafuta yetu, tuna hata mafuta ambayo tunatumia, tunaona ina affect the entire country. Ukiangalia kama stima, for the longest, to be honest, hatujaona kukuwa na world countrywide blackout. For the first time this year we have experienced that severally, and it affect a lot of things including tourism, biashara, small businesses ambao wanategemea hizi vitu. All those fluctuation ya some of the things that are dependent from a country perspective zita affect biashara na zita affect top line ya minister ambayo anategemea kunini, na bado asipoweka mikakati mizuri ama kusipokuwa na proper lineup ya kuonyeshana venye plans zitakuwa the next 6 months before the next budget, basi bado tutaendelea kuwa na majukumu magumu.
Naam.
Umeona for the last few days pia, Hadia, just niseme hivi, tumeambiwa tuko over reliant na World Bank na IFC, some of these things, na ni vitu bado yani kwani expertise wetu wako wapi kuonyeshana venye wataweza ku sail this ship isiende pia isiende ndio iweze kudock vizuri. Those are some of the questions.
Naam, asante.
Yeah.
Augustine, maoni yako ni yapi kuhusiana na masuala uliyoibua ya ukopaji na ulipaji wa deni? Tunajua taifa linapata mapato yake kwa njia mbili, kukusanya ushuru na vile vile kukopa, aidha ndani ya nchi ama hata nje ya nchi. Tumeona serikali iliyopita pia iliongeza kiwango cha deni kwa asilimia kubwa ukilinganisha na serikali iliyokuwepo ya hayati Mwai Kibaki, na hatujui serikali hii itakuwaje kwa sababu lazima pia wasawazishe masuala mbalimbali ambayo yatahitaji fedha, na tunaona kauli zinazotoka. Masuala ya ukopaji na ustawishaji wa uchumi yanakinzana ama kwenda moja kwa moja kwa kiwango gani?
Unajua hizi madeni zinaweza kulipwa, si kitu tunaweza lipa kwa mwaka moja tuweze kumaliza. Hata huo rais mwenye ako kwa kiti aweze kuilipa kwa miaka 5 aiweze kumaliza. Deni zinakimbia, they run for a very long period of time. So serikali yetu ama rais wetu inafaa iweze kuketi chini na wale watu tuliokopa kutoka kwao, tuweze kukaa chini, tuweze kureview the payment plan. Ndio mwananchi wa kawaida wakati anapo stabilize, we can go back then tuambia kwamba mlitupatia, tuliweza kureview for 2 years, tuweze kujipanga pale kinyumbani katika uchumi, tumeweza kujipanga, tumefika hivi, tunaweza kurudi katika hali yetu ya kulipa ya kawaida. Kwa sababu hawa ni binadamu wanaweza zungumziwa na watu, because these were agreements yenye watu walikaa chini na wakaweza kukubaliana jinsi itaweza kulipwa. So kama itakuwa ni ngumu, ndio tusikuwe na default. Tunaweza, serikali iko na chance ama fursa ya kwenda kukaa pale chini na wale watu waambia kwamba sisi hatutaweza kulipa jinsi tulivyokuwa tukilipa. Tafadhali, uchumi yetu haijakubali, haijaruhusu, kwa sababu tukiendelea kulipa hivi tutakosa watu walipa ushuru, ndio sisi tukaweza kuwalipa nyingi. So nadhani ni serikali inafaa ichukue hatua, iweze kuangalia jinsi mwananchi kwa kawaida anaweza kuteseka. Na hii serikali mwenye inaweza fanya hivyo ni serikali imeweza kupatia kipaumbele mwananchi wa kawaida, hali ya mwananchi wa kawaida. Na unapata hii serikali yetu jinsi inavyoenda sasa, tuko na almost 15 months, haijaweza kupatia mwananchi wa kawaida kipaumbele katika utendakazi wao, kwa sababu serikali inajaribu kusema kwamba sisi tulipata kukua na madeni mingi, sisi tunaweza kulipa. Lakini serikali ikikuja pale kwa kiti, hatukuwaleta pale, ingawaje kulipa deni kitu iko kwa serikali, lakini hatukutarajia iwe hivi. Tulitarajia wakuja watupatie sisi suluhu, watuambia kwamba tulikuwa tunalipa deni mingi sana, tumeweza kuzungumza na wale watu tuko na deni yao, wameweza kubali kupunguza chini ushuru tumeweza kupunguza kidogo, ndio mwananchi wa kawaida aweze kufanya na aweze kufanya biashara. Lakini tukiendelea jinsi tunavyoendelea Sefa, tunaweza sema ya kwamba hii serikali imeweza kufeli kuweza kutimiza ahadi yao kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida saa zingine hawezi jua sana. Serikali maybe inafanya vizuri kwa kulipa madeni, lakini je, mwananchi wa kawaida ana feel vipi? How does he feel about the economy? So inamaanisha hii serikali katika miaka 5 zijazo isipobadilisha njia ama miundo msingi, itakuwa ni ngumu sana mwananchi wa kawaida kuweza kumsikiza, kwa sababu mwananchi atakuwa ameisha kimfuko, kimaisha, katika hali zote. Kwa sababu unajua kuna vitu zinafanyika kwa hii nchi mpaka unajiuliza, je, hii serikali moja tuliweza kupigia kura ama ni hii serikali nyingine? Hii serikali ilikuwa na manifesto sawa ama iliweza kubadilishiwa manifesto? Kwa sababu ile serikali wa Kenya milioni 6 waliweza kupigia kura ilikuwa ni serikali yenye matumaini ya, ilikuwa serikali yenye kuna interest ya common mwananchi, na wananchi wengi walikuwa na matumaini ya kwamba hii serikali ikiweza kuja hapa mambo itaweza kuimarika. Lakini sasa imekuwa the opposite, kila kitu imeweza kupanda, kuanzia kwa mafuta, kuanzia kwa gesi, kuanzia kwa chakula, kila kitu imeweza kupanda. So serikali inafaa iketi chini Na wale watu walitupatia sisi hii deni tuweze kukuwa na mazungumzo na waambie, ndugu zanguni, ni vyema sisi hatukatai kulipa, lakini kwa sasa uchumi yetu haija kutubalia sisi tulipo kiwango tunaweza kuwa kulipa sahi. Tafadhali tuweze kutupunguzia. So serikali iweze kurudi chini iseme kwamba out of 100 shillings tumekuwa tukitoa shilingi 70 kwenda kulipa deni, wacha sasa tupunguze tukue tukitoa shilingi 50 kwenda kulipa nini, kulipa deni. Ndio mwananchi wa kawaida haweze kusaidika, kwa sababu kusema ukweli hii serikali inaokota ushuru mzuri zaidi kuliko ile serikali iliyopita. So hatufai kukua in a cash crisis at all at all.
Naam, asante mtazamaji, nitakuwa na rejea kuyajadili hayo kuhusiana na masuala ya hali ya uchumi nchini, tukitathmini masuala mbalimbali na vigezo vinavyoweka hali hiyo kuendelea kusalia ilivyo ama kusambaratika kama wengi wanavyodhani. Nitakuwa narejea hapo ndani ya muda usiokuwa mrefu na kwenda kwenye pumziko fupi. Salia ulipo.
KTN News. Get the whole story.
Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Jipe moyo, moyo, moyo. Jipe moyo, Mungu yu pamoja nawe. Naona unalia sana, unaumia kijana, huoni hata njia ya dunia yamekulemea, na maswali unajiuliza bana, ni lipi baya minalofanya, mbona misioni njia?
We value your feedback and welcome any comments, queries, or complaints regarding our news content. You can get in touch with us on SMS 22155, call 0719012450, or email feedback@standardmedia.co.ke, or you can send us a letter on Post Office Box 30080-00100, or deliver it to our offices at Standard Group Centre, Mombasa Road, Nairobi.
Kenya, one of the lands that people still argue, is it an emerging market, frontier market, is it established yet? That debate can be settled right here on this particular show, The Trading Bell. What we do is that we speak to the people who are making decisions in these particular companies to get to know what are they doing and what is the future of businesses in which they are running. Now, one of the things that we also do is to help you understand how the markets are, what's happening in the market, and you don't want to miss these particular conversations on our markets analysis and Markets 101. Make sure you always tune in every Wednesday at 8 p.m. on this particular conversations right here on the Trading Bell Show, KTN News, for your dose of the Trading Bell.
Just like the Kapenguria Six were arrested, the Orthodox Church was a proponent of Mau Mau. They were also rejecting the British churches. And they were for local, contextualized way of worship. The Orthodox churches and their schools became the breeding ground for the Mau Mau warriors.
KTN News. Get the whole story.
Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye sehemu hii ya jarida, tukiwa tunaangazia masuala ya hali ya uchumi nchini ama kwenye taifa la Kenya sasa hivi, tukiangazia vipengee mbalimbali ambavyo vinaendelea kuwafanya Wakenya wengi kuhisi ni kana kwamba uchumi huo unasambaratika na kwamba serikali haina hela, kama kauli ya waziri wa fedha Njuguna Ndung'u ilivyoonekana kuashiria alipokuwa mbele ya bunge la kitaifa. Na husisha samahani mtazamaji studioni Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile pia Ruth Kinyanjui ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, takuwa namhusisha katika njia ya simu ya video ukipenda Zoom. Augustine, masuala ya kukosekana kwa fedha ambazo zilionekana kuwachukiza wengi ama viongozi wengi katika bunge zinazokwenda kwenye mgao wa fedha za maendeleo ya maeneo bunge NGCDF kunaweza kuleta masuala gani? Kwa sababu tunajua masuala ya fedha za maendeleo yanaathiri sekta nyingi katika masuala ya ugatuzi. Ni yapi ambayo tuyatarajie tunapoingia katika mwaka 2024 iwapo fedha hizi hazitakuwa zinafikia maeneo bunge na kaunti kama inavyostahili kwa wakati?
Unajua maendeleo mingi wabunge wanaweza kufanya ni kupitia NCDF, kwa sababu hiyo ndio ile pesa wako nayo kuweza kufanya maendeleo katika eneo bunge lao, na mwananchi hiyo ndio pia ile pesa mwananchi wa kawaida anaweza kufurahia kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu shule zinaweza kujengwa, barabara zinaweza kutengenezwa, vitu kadhaa zinaweza kushughulikiwa. So mimi nadhani hii serikali kama kuna vitu inafaa iguza, haifai iguzi kitu, haifai kuguza kitu inaguza mwananchi wa kawaida katika maisha. So unapata hawa viongozi wetu wa bunge wamejipata katika hali mbaya kwa sababu wale watu waliowachagua ile rasilimali inafaa watumie kuwasaidia wao imechelewa. Afadhali mshahara ichelewe, lakini si vitu kama hizo. So mimi nadhani ingawaje tunasema kwamba ukosefu wa fedha na tena hatuwezi kusema ya kwamba ni ukosefu wa fedha imefanya kila kitu imesimama. Haiwezekani. Inamaanisha hatuna serikali kama tunasema ya kwamba ukosefu wa fedha imefanya hatuwezi lipa mshahara, hakuna pesa zaenda kwa counties, madaktari huko manesi wanataka kugoma, walimu wanataka kugoma. Inamaanisha kwamba hatuna serikali. So serikali lazima irudi chini iweze kuketi na viongozi, the stakeholders in the government, watafute suluhu, kwa sababu wakiendelea jinsi tunavyoendelea, kesho kila Mkenya atatoka kwa barabara asema ya kwamba sisi tumechoka na hii serikali. Na mimi najua rais wetu ni rais mwenye anaweza katika hali yake ameweza kuonyesha ushupavu, ameweza kuonyesha the interest of Kenyans in his work. So lazima atafute, hata kama ni kukopa, wacha tukope, lakini tuweze commit our budget allocations for these specific government services. Kwa sababu tukisema kwamba watu watafunga shule mwaka ujao.
Mwakani.
Na hii ndio ile wakati umesikia hata things hizi pesa kidogo kidogo watu wanaweza kurudi nayo shule. So inamaanisha hata wazazi tayari wameingiwa na wasiwasi, itakuwaje? Tuko Disemba, Januari inakuja hapo, watoto wanarudi shule, baada hakuna pesa. So mimi nadhani serikali itafute njia mbadala ya kuhakikisha ya kwamba pesa yenye inaenda katika NGCDF imeweza kufikia these specific constituencies, kwa sababu hiyo ndio pesa mwananchi wa kawaida anaweza kufurahia kupitia serikali.
Ruth, maoni yako ni yapi? Tunajua masuala mengi ya kiuchumi yanapogusa taifa yanamfikia Mkenya wa kawaida moja kwa moja kwa njia mbalimbali. Swala la kuchelewa kwa fedha hizi kufika kwenye maeneo bunge, kwenye gatuzi mbalimbali, lina muathiri Mkenya wa kawaida kwa kiwango gani? Kwa sababu tunajua vile vile kama alivyotaja Augustine, wanazisubiria fedha hizi katika masuala ya fedha za usaidizi katika vile vile kuwasomesha watoto wao ama tunaziita bursaries.
Asante sana Hadia. Kwanza unaangalia well, NCDF imesaidia tuseme watu wengi kwa bursaries a lot more than kuliko kitu kingine chochote. Lakini najiuliza swali moja, hizi remittance of funds hata tuseme kwa governors ama kwa counties ya mikakati ambazo za kukumbusha wananchi the benefits ambazo wanaweza kureap kutokana kwa counties bado si kitu huwa inarevisitiwa often. Na tukiangalia hata tuseme ugatuzi, benefits za ugatuzi ambazo zilikuwa zimestipulatiwa hata kwa constitution ndio ziweze kuja kusaidia mwananchi wa kawaida. In terms ya review ya kuonyeshana kama tumepata hiyo ama mwananchi wa kawaida amesaidika na huo ugatuzi, bado ni kitu hatujaweza kuona vizuri.
Ukiangalia pesa ambazo zinaremitiwa, zikikosa kuremitiwa ni kama counties zinasimama, but balance ambayo iko in terms ya pesa ambazo counties wanaokota, ambazo counties wanapewa, ambazo in terms of consolidated fund, which is a big chunk ya actually ya budget, hizo funds zikifanywa, are we sure ama in terms ya budget za counties huwa zinaimplementiwa aje, ama tuna focus sana kwa the entire country budget, tunakosa tunasahau mambo ya ugatuzi na ugatuzi also hizo pesa ambazo zinaenda kwa MPs na zinaenda pia kwa counties, how are they supposed to spur economic growth? How does the government also focus in terms of monitoring na evaluation, kuangalia kwanza kwamba ambayo mambo ambayo yaliambiliwa yako supposed kufanywa na pesa hizo za ugatuzi inafanyika? Accountability na hadia, one of the biggest problem tuko nayo saa hizi ni accountability as Kenyans from a
Naam, nafikiri tumempoteza kidogo Ruth, tutakuwa tunaendelea kumtafuta alafu tunaendelea kumhusisha katika mazungumzo akipeana mchango wake kuhusiana na masuala yanayoendelea kuonekana kuathiri uchumi wa taifa. Nikirejea hapa studioni, Augustine, kuna swala la majanga ambayo yanatajwa kuathiri kiwango kikubwa cha matumizi ya fedha ambazo zimetengwa kwenye bajeti ya serikali. Tukiangalia mvua ya El Nino inaendelea kunya na kuathiri na kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo ya taifa. Nafikiri pia kumetajwa swala la kuwepo kwa ule ukame kwa misimu kadhaa ya mvua kukosekana. Majanga yana mchango gani mkubwa katika kuathiri bajeti ya taifa na matumizi yake? Kumbuka wakati wa COVID-19 pia swala kama hilo liliibuka kwamba fedha nyingi zilipelekwa katika kuokoa maisha ya watu na kuboresha miundo msingi na miundo mbinu katika sekta ya afya, ndiposa bajeti na uchumi ukawa unakwenda ulivyokwenda.
Unajua nchi uporaji iko hali ya juu. Ile uporaji iko hapa nchini ni uporaji ya hali ya juu. Kwa nini nasema uporaji ni uporaji wa hali ya juu? Kabla hii El Nino, hii serikali ilikuwa imetenga karibu bilioni 10. Ikasema ya kwamba hii itaenda in the preparedness for the upcoming El Nino. Na tukakaa pale kwa muda nadhani kwa wiki karibu wiki mbili, wakasema ile El Nino sasa haipo tena. Wale viongozi wakasema kwamba sisi tulikuwa tumejitayarisha tukanunua hata very funny areas, hata walikuwa wamenunua mpaka mashua hizi boats for this particular purpose. Wakasema sasa itabidi sasa to people for accountability, watu waweze to do the accountability for the 10 billion. Na hii kuchukua hata siku tatu, El Nino yenyewe ikafanya nini? Ikakuja. So tukisema kwamba hii ilikuwa ni janga ilitupata sisi kama tuko tayari, si ukweli kabisa. Inamaanisha serikali haitembei katika ukweli ya harakati ya kutumia pesa ya mwananchi. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu serikali iliweza kutoa pesa kabla ya janga la El Nino na ikasema kwamba imepotea. Huwezi niambia siku tatu kusema El Nino imepotea, ile pesa ilienda ikaenda kwa ikafanya njia nyingine. So hii serikali irudi tuambie sisi ukweli inaofaa. Ile bilioni 10 ilienda wapi? Kama iliporwa, iliporwa na kina nani? Na kama ilireleasiwa enda kwa specific counties, ilienda ilifanya nini? Na janga la El Nino ikakuja ikatupata sisi, ikapata ya kwamba kana kwamba hatukuwa tayari na hatukuwa tumefanya maandalizi yote. Oh, in those areas ukipata huko northeastern things were bad, kulikuwa na maji imekuwa kila mahali, ukienda upande wa Ola barabara zimeharibika. Na hii si haikuwa ni jambo geni kwetu sisi, tulikuwa tunajua kwamba na tulikuwa tumetarajia El Nino na rasilimali ilikuwa imetoka. So serikali haiwezi sema ya kwamba kukuja kwa El Nino imeweza kufanya sisi tukakuwa kwa financial crisis. Hii haiwezekani. Mambo ya ukame ilikuja pale nyuma na ikapita, na serikali ikajaribu sana, ikajaribu kuleta hata mahindi, ikaleta. Juzi nilisikia hapa serikali ileta mahindi, na hiyo mahindi wakati ililetwa kuna watu fulani waliweza kuingia na wakapata some cuts. Serikali iliweza kufanya nini kwa hiyo au watu? Na walisema hata kulikuwa na waziri hapo katikati. So hii serikali yetu haiwezi kuwa ya kwamba wakati wowote tuko katika hali fulani inatafuta majambo fulani inaweka ndani kutuweza kutuhimiza sisi. Serikali iweze kuenda kwa very specific government departmentals. Kila mtu haweze kuwajibika kupitia rasilimali iliweza kutolewa. Hiyo pesa ilienda wapi? Iliweza kusaidia mwananchi ama haikusaidia? Lakini si vyema tukisema serikali ikituambia kwamba that tulikuwa na El Nino na drought ndio ikafanya sisi tukakuwa kwa crisis. Si ukweli, kwa sababu pesa iliweza kutolewa For this particular purpose.
Tumeona msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o alipokuwa mbele ya kamati ya NADCO akipeana labda mwelekeo kuhusiana na masuala ya uchumi, akizungumzia swala la kupunguzwa kwa matumizi ya vitu ambavyo sio muhimu katika serikali. Ni kauli ambayo wengi hawalichukulia vizuri, wengine hawakuchukulia vizuri. Kisha tunaona kauli ya waziri wa fedha, na tuliona pia katika hotuba aliyotoa rais bungeni kwa mara ya kwanza alipokuwa anatoa hotuba yake, nafikiri mwezi jana, akazungumzia kuhusiana na mikakati ambayo ametaka waziri wa fedha kuweka na wizara nyingine katika kukata vile vile matumizi ambayo sio ya muhimu. Tunaliona hilo likionekana katika matumizi ya serikali ama bado hatujaliafikia?
Unajua hizi vitu serikali inafanya ni kama ni vipindi. Kwa nini ni vipindi? Kwa sababu hii serikali ilikuwa na fursa ya kuhakikisha kwamba haijaweza kuwekelea pesa kwa zile vitu hazifai. Initially wakitengeneza hii particular budget, na Wakenya wengi waliweza kulia pale, iwe ni ile wakati walikuwa wanaleta finance bill, na serikali ilijitia mnazo ni kana kwamba Wakenya, ile kilio ya Wakenya hii kuwa ya haki. So wakati imepita, kila kitu imeweza kuwa, unajua you cannot spend what you don't have. Hatuwezi kuitumia zaidi ya chenye hatuna sisi. So sisi tunapata bajeti yetu imekuwa kubwa sana yenye sisi wenyewe hatuwezi kuisitiri. So nini inafaa ifanyike? Serikali ilifaa ifanye overview, ilifanye review the entire budget, ihakikisha kwamba wapi tuliweka pesa yenye haifai na wapi pesa inahitajika zaidi na wapi inaweza kungoja. Na ukijaribu kuangalia hata matumizi ya serikali ya hata ukijaribu in the supplementary budget, waliweza kukata sehemu nyingine, lakini waliweza kuongeza kwa ofisi ya rais na sio ofisi ya naibu wa rais. Na unapata kama kuna zile ofisi zinaweza kutumika vibaya na inatumia pesa mbaya, wani ofisi ya rais, kwa sababu ukiangalia jinsi rais wetu anaweza kutembea kwenda nje, hainyoshi ya kwamba tuko under financial crisis, kwa sababu anatembea na karibu watu 50 na kitu. Anatembea karibu, juzi nilisikia wanasema walitoa kutoka 120 kwa wale maafisa na anaoenda nao pale, ati alitoa from 120 to 50. Watu 50 bado ni wengi. Wanaenda kufanya nini? Kwenda kuweka sahihi mkataba ya wafanyikazi ya 200,000 haifai, na zile vitu zinafaa ifanyike hapa. So mimi nadhani serikali inafaa, if kama iwezi sasa, itafute njia inavyoweza kusitiri the pressure from the Kenyan economy na kwa mwananchi wa kawaida, na iweze kupata suluhu. Lakini katika bajeti yetu inayo kwa mwaka unaokuja 2024 waweze kupunguza sana kwa zile vitu hazifai, things that looks like luxury to this government. Na serikali yetu pia ukijaribu kuangalia kwa mkondo mwingine katika upande wa siasa, it is not hawajakuja with clean hands. Kwa nini? Kwa sababu sasa tukizungumza wanajaribu kwenda pale kwenye parliament, wanataka kupitisha bili ya kuweza kupitisha wale the CAS yenye iliweza kukataliwa na kotini. That is an extra expenditure of almost a billion and something. So hii serikali yetu ingawaje inaweza kulia ya kwamba inategemewa na mwananchi wa kawaida, inaweza kuongeza expenditure kwa mwananchi wa kawaida. So ni vyema kujua kwamba hii serikali isipobadilisha miondo yao na kuishi katika hali ya ukweli, sisi tunaendelea kuteseka hivi mpaka mwaka wa 2027.
Kuna swala ambalo limetajwa na wataalamu wengi wa masuala ya uchumi kwamba kuna umuhimu wa kuweka fedha katika mfuko wa mwananchi wa kawaida aweze kutumia ndiposa uchumi uweze kufufuka na kuboreka kutoka hali iliyopo sasa hivi. Tumeona rais akitetea safari za kwenda nje alipokuwa nafikiri jana nchini akizungumza nafikiri kwenye ibada ya kanisa, akitaja kwamba anakwenda kutafuta nafasi za ajira ambapo Wakenya wanaweza kwenda kutafuta ile dola ambayo imepungua nchini sasa hivi na kuirejesha hapa ili kusawazisha masuala ya uchumi. Naarifiwa kwamba tumeweza kumpata tena Ruth, naomba nimuhusishe, sijui kama alipata swali langu kuhusiana na swala Naam, shukran.
Niko hapa, niko hapa.
Kuhusiana na swala la kusawazisha uchumi wa taifa, tukiangalia masuala ya dola ilivyo, ukiangalia na vile vile shilingi ya Kenya, kufanya kazi kwa Wakenya wengi nje labda na kulipwa katika hii dola ambayo tunaitaka sana nchini na imekuwa adimu, kunaweza kusawazisha uchumi kwa kiwango gani kwako wewe kama mtaalamu?
Asante sana Hadia, sijui kama nimelipata swali lako vizuri, lakini nitajaribu kulijibu niwezavyo. Lakini ukiangalia umesema mambo ya kuweza kuensure Kenyans wako na pesa mfukoni, na hiyo ni kitu yenye imekuwa ngumu. Of course saa hizi maisha, gharama ya maisha imepanda na over 150%. Na Wakenya wana capacity ambayo labda walikuwa wakiweza kuhold previously, itakuwa ngumu sana kuweza kuhold hiyo capacity kwa sababu spending inaenda very high. Na of course vitu tuseme kama ulikuwa ukitumia shilingi 100 kuimport vitu, saa hizi utaimport hizo vitu for almost half a price ama almost three quarter of the quantity labda ungeweza kuimport previously, ama ufanyaji wa biashara at the same time. Na Iko na big ripple effect because inaenda all the way to mashinani na unaona haitakuwa very easy kwa sababu of course cost of good itaendelea kuwa juu, na cost of good ikikuwa juu, one of the things ina affect sana the whole country's inflation. Ina as much as tujaona inflation ikiambiwa imepanda sana, cause wanasema iko at 6.8%, lakini what you see is that the spending ya country inaacha kuwa very high. So the more Kenyans are not spending in buying goods, kununua vitu ama goods and services, the more watu hawata movement of money or cash movement inakuwa very very hard, na that is affected by the things that, by yes,
Naam, Ruth, Na samahani, nilikuwa nataka nikuongeze swali ambalo nafikiri ulikuwa hujalipata kwa sababu ya itilafu za kimitandao, lakini vile vile safari za ambazo rais anakwenda, nafikiri alikuwa anazungumzia katika ibada ya kanisa jana, akitaja kwamba azma yake ni kuwawezesha Wakenya wengi kupata ajira nje ili kuleta ile sarufi ya dola ambayo tunaitamani sana nchini na imekuwa adimu.
ongeza. Yes.
Hili katika masuala ya kiuchumi kama mtaalamu linaweza kuboresha masuala ya uchumi kwa kiwango gani? Na naomba utumie labda dakika moja hivi kwa sababu ya muda ili niweze kupata maoni ya Augustine. Shukran.
Okay. Ukiangalia in terms ya export of labor, that one I support 100% kwa sababu kama iko kitu moja imekuwa ikitusave as Kenyans, especially kwa the current state of affairs, ni remittances, the diaspora remittances. Na watu wengi kwa sababu kuna ukosefu wa kazi tuseme in the Kenyan current market, as much as we have a very educated population na youth ambao wamesoma sana, kwenda huko nje ita ensure wanaleta dola, watasaidia government sana in terms of foreign exchange. Na tumeona one of the things that imebalance the account za ama the account za government in terms of foreign exchange ni diaspora remittances, so that is a good thing. However, rais ako supposed to kuwa na watu kadhaa. Tuseme for example venye Augustine alikuwa akisema mambo za COP28, venye alienda na delegation kubwa, anaweza enda na delegation ndogo lakini very efficient. When delegation is good, is big also the efficiency, that is also something else watu wanaweza kuuliza na in terms of spending and what is brought home and when. As much as walisema wameleta wamepata pesa close to 628 billion, but zitakuwa actualized lini ndio ziweze kufika nyumbani? Adia.
Naam, asante Ruth. Augustine, naomba uweze kupeana maoni yako kwa dakika labda mbili ama moja na moja unusu tuweze kutamatisha kipindi. Swala la kuwepo kwa fedha kwenye mfuko wa mwananchi wa kawaida linaendana vipi na masuala yanaonekana nchini sasa hivi, na pia swala ambalo umeligusia Ruth la kupata dola zaidi ambayo ndio iko adimu, nafikiri inatupeleka tulipo sasa hivi. Wakenya wajitayarishe kuchukua mikoba yao na kwenda kufanya kazi nje ili kuweza kuboresha kiwango hicho na pia uchumi kwa jumla.
Ukweli upo ya kwamba ulimwengu mzima tuko na cash crisis, si Kenya peke yake. Ulimwengu mzima tuko na cash crisis, na kila nchi inajaribu kufanya kwa njia iwezekanavyo ndio mwananchi wa kawaida asiweze kufeel the impact of the cash crisis. But the entire world right now, the economy is having a cash crisis problem. So ni sisi jinsi tunavyoamua the way we decide to handle it is what will determine how mwananchi wa kawaida ata feel the effect. Sisi kwenda kufanya ndio tulipo na dola ndio tuweze kuongeza, mimi kwangu hiyo ni siasa, hiyo ni siasa kwa sababu at the end of the day watu wamekuwa wakienda nje na watu wengine, hata wale watu wanafanya huko pande ya United Arab Emirates, sasa zingine hata walipwe na dola, sasa zingine wanatuma pesa huku Kenya, nalipa through the M-Pesa. So nadhani maybe inaweza changia kwa njia moja, lakini sioni kama ni kitu inaweza kuimprove economy in terms of dollar. Sisi inafaa tufanye kazi in our economy so that we stabilize the dollar. It has nothing to do with wale watu wanaenda kufanya kazi nje. Though their remittance is good, but it has nothing completely to control the rate of dollar exchange. Ya pili, the aim ya hii serikali ni ya kwamba mwananchi wa kawaida aweze kuwa na pesa mfukoni. Hiyo ndio njia pekee yake serikali inaweza endelea kufanya biashara zao ama maendeleo. Wakati wowote mwananchi wa kawaida hana pesa mfukoni, serikali haina pesa, kwa sababu serikali inapata pesa yao kupitia mfuko ya mwananchi wa kawaida. So ni kazi ya serikali kuhakikisha kwamba si kupatia mwananchi pesa, but kuweka miundo msingi sawa, ndio mwananchi wa kawaida aweze kufanya biashara, ndio aweze hata kama mle mtu kwa wafanyikazi aweze kulipa, na aweze hata kulipa ushuru, ndio serikali iweze kupata pesa ya kulipa. Lakini wakati wowote unapata serikali inahakikisha imefinya mwananchi wa kawaida, haijaweka miundo msingi sawa ya kuhakikisha mwananchi wa kawaida anafanya biashara na kuwa na pesa kwa mfuko, inamaanisha serikali haitaweza hata kulipa madeni zetu, kwa sababu mwananchi wa kawaida hatakuwa na cha kulipa. So serikali inafaa ijue ya kwamba Si Kenya peke yake inaweza inapitia what we are going through financial crisis. Iko kila mahali, lakini kila nchi imeamua kudeal nayo in a very specific. So waweze kutufikiria sisi, waone kwamba sisi tuliwapigia kura kuwatarajia mabadiliko na hakuna Wakenya wengine wanaweza kusaidia serikali isipokuwa sisi. So waweze kuhakikisha kwamba wameweka miundo msingi sawa, ndio tuweze kufanya biashara, ndio tuweze kulipa ushuru.
Naam, asante mtazamaji. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako studioni. Vilevile nimshukuru Ruth Kinyanjui ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na tulikuwa tunapata mchango wake kutoka ama kupitia simu ya video ya Zoom. Asante sana Ruth kwa kuungana nasi na kwa mchango wako. Na mtazamaji, nitakuwa natamatishia hapo kipindi siku ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na kusihi uendelee kusalia kwenye KTN News akiridhia Maulana. Kesho tena.